Sumu. Anza kuomba kutapika. Umelishwa sumu. Enda mchawi, enda mtapike hiyo sumu. Mpeleke mbele. Mpeleke mbele. Anza kutapika hiyo sumu. Anza kuomba, omba, omba, omba. Usimwangalie mwingine. Tafakari shida zako. Tafakari shida zako. Tafakari shida zako. Omba kutapika. Omba kutapika. Omba kutapika. Omba kutapika. Unaona? Anza omba kutapika. Toa hiyo sumu kwa jina la Yesu. Toa hiyo sumu kwa jina la Yesu. Toa hiyo sumu kwa jina la Yesu. Na kuamuru kwa jina la Yesu. Toa hiyo sumu. Toa hiyo sumu kwa jina la Yesu. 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 Tafakari shida zako. Tafakari shida zako. Tafakari shida zako. Omba kutapika. Shika kwa roho. Shika kwa roho. Shika kwa roho. Sema Bwana Yesu. Tunaendelea. Kama ni mizimu, omba kutoa hiyo mizimu hiyo. Tapika hiyo mizimu. Tapika hiyo mizimu. Tapika hiyo mikosi. Omba anza kutapika. Anza, shika kwa roho. Shika kwa imani. Shika kwa imani. Shika kwa imani kwa jina la Yesu. Shika kwa imani kwa jina la Yesu. Tapika. Tapika. Na kuamuru kwa jina la Yesu aliye hai. Na kuamuru kwa jina la Yesu aliye hai. Na kuamuru kwa jina la Yesu aliye hai. Tapika hiyo mikosi. Tapika hiyo mikosi. Tapika hiyo mikosi. Tapika hiyo mikosi. Tapika kwa jina la Yesu. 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 Tapika hiyo mikosi. Tapika hiyo mikosi nasema. Kwa jina la Yesu. Kila aina ya mkosi, unaweza kuwa ni mkosi wa biashara, mkosi katika ndoa, mkosi katika familia, mkosi kila mkosi kazini, huo mkosi unaomba kutapika.
Naomba nataka masogeo sawa. Nasogea ulioleta sasa hivi. Sogea uone. Muje mhudumie na kanisa wewe, sasa atapita hii apaguswe nani? Ngine atakaa kanisa yetu kule, atawa makuu. Angalia dada yake anavyohangaika. Sasa simama, wewe una wajibu. Usiangalie wewe kama wewe. Elisha anakuambia sogea wapi? Tunasema wewe una wajibu wa kumsaidia mwenzako. Una wajibu wa kusimama ili kusaidia mwenzako. Sasa wewe unakuja mtu kaenda. Maana kuwasaidia wengine. Mtumishi wa Mungu mje.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, inawezekana nyota yangu wameiba, wameiba, wanatumia wengine, wametumia wengine. Sasa leo, kamata chini, kamata hiyo nyota yako, kamata nyota yako, kamata nyota yako. Inawezekana nyota yangu, nyota yangu ya ndoa, wanaotumia lazima wanyang'anye kwa jina la Yesu. Wanaotumia lazima wanyang'anye kwa jina la Yesu. Haya, kamata tena nyota, kamata juu nyota hiyo. Tunaenda kuishusha nyota yetu inakaa ndani mwetu. Tunaenda kuishusha nyota yetu ikae ndani mwetu. Sema Bwana Yesu, wako watu, yuko Ibilisi ananyang'anya nyota yangu, nyota yangu ya biashara, nyota yangu ya biashara. Leo namnyang'anya, naikamata, naikamata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila mtu wa Mungu Wilbard Mupapi, kamata.
Nataka nimuue.
Simama.
Nasema shika nafasi.
Simama.
Ndiye Neema.
Simama. Fanya swali yako.
Wewe nasemaje?
Simama. Neema amefanya nini?
Nataka makolo kwa taarifa ya Neema yeye. Neema anataka mwanamke alisi manyumba yake anajenga na mume wake. Mimi nataka nimuue, nimetumwa na Neema, nimuue.
Neema ni nani? Ni mke mwenzake.
Neema ni ya wale wa mume wake ameshazaa watoto wawili na mwanaume.
Anakaa wapi?
Neema anaisaidia Moshi.
Kwa hiyo nataka umuue.
Nataka nimuue, ni nyumba na majumba yote nataka nilisi mimi.
Manyumba yako wapi hayo?
Yako Mwanza huko huko.
Sehemu gani?
Mwanza kuna Nyegere na Kaluta.
Hebu tembea kule Neema na kutoka kiburi. Tembea, tuangalie Neema.
Nini? Nataka nini?
Tembea kwa kule. Tembea.
Nini?
Angalia Neema jamani, anajiamini. Tembea tuone Neema, tembea tuone.
Nataka nimuue.
Tembea, tembea, tembea tuone.
Nataka nimuue nakwambia.
Mama Neema kwa wewe.
Nakwambia. Kwanza mume wake nimemweka kwenye chupa.
Unamuona? Na wewe simama, na wewe simama, na wewe simama.
Mume wake nimemweka kwenye chupa nakwambia.
Simama. Simama na wewe.
Yuko kwenye chupa mume wake, hana jeuri kwa Neema tena.
Simama na
Tunamuua mwanamke huyu. Lazima ana watoto saba huyu.
Simama.
Huyu anaitwa watoto saba. Tunamuua na watoto tunafanya machizi wote.
Simama. Watoto wangapi mama?
Ana watoto saba huyu.
Watoto saba. Wako wapi watoto?
Watoto wake wanasema wako Moshi.
Wako wote
Akacheza kwa nini wake? Wanafanya hela hiyo. Lazima
Kwa Neema ni mchanga ni mtu gani?
Neema. Neema
Ni wangapi? Anakaa na kiburi sana.
Mama yake mchanga, baba yake mtu wa Ngara.
Lakini unajiamini.
Sana. Nataka tuwe ondoke.
Unataka kupiga ngumi?
Siko mwenyewe.
Mko ngapi?
Naenda kwa nane.
Mko ngapi?
Tuko nane.
Hebu onyesha nguvu zako bwana. Hata kuonyesha.
Nini?
Piga ngumi tuone.
Njoo nikuonyeshe nikunyonge wewe. Njoo nikunyonge wewe. Nini wewe?
Unashika nini?
Nakuua.
Unashika nini?
Wewe nani?
Shusha.
Nini?
Shusha.
Na jina la yule, jina la yule, jina la yule.
Shusha. Wanajeni. Chini, piga magoti. Piga magoti. Piga magoti.
Jina la yule. Nini?
Unashika nini? Mwachie. Funga milango. Achana watoto wake, achana mali zake. Kuanzia leo.
Nimeshika moyo kwa kuleta jamani.
Nasema funga milango.
Nimemshika moyo, nimeleta magonjwa ya kulesha muda mrefu.
Ana magonjwa gani mama?
Anakulesha inamsumbua.
Na kingine?
Nimemshika moyo wake kwa kulesha.
Haya, toka.
Sasa hivi tunataka tupalalize mguu kutembea.
Nasema vyote achia. Funga milango.
Natoka, natoka.
Moja, mbili, tatu. Start. You are free in Jesus' name. Sema tena. Dada. Dada. Simama binti. Simama. Haya, simama. Wewe ni nani? Mko? Toa sauti. Mko wangapi? Mko wangapi? Mnamtakia nini? Mnamtakia nini? Mnataka nini kwa huyo mama? Katoka wapi mama? Nani? Katoka nani? Huyo mama. Huyo mama katoka nani? Mwenyeji wa huyu mama aliyeolewa hapa. Haya mama. Huyu mama kaja na nani? Tunaona. Bwana mtesa mama. Bwana mtesa. Njoo. Sogea hapa. Njoo. Unaona hiyo akasema wewe unasema wapi? Unaona? Kwa hiyo sababu nimepelekea mwanangu kweli sherehe. Hongera kwa kufunguliwa. Ulikuwa unaomba moyo mara nyingi. Kwa shida ya pressure. Alafu upande kama tano paralyze.
Ndio hapo. Au kwenye nini?
Niko tayari kumtumikia Mungu.
Haya, inama jikague, inama mgongo. Inama hizo pingili zilizokuwa zimekatika. Ndio, inama, inama, jikague. Inama sana jisikilize. Inuka. Inama tena. Ehe, inuka. Jikagua macho, sio na pressure. Kagua yote, pressure kwa inakuwa.
Ndio moyo ulikuwa umepanuka, moyo umepanuka.
Na wewe panuka.
Alafu na valve za moyo kwenye vituo vya ECG na nilifanya vipimo vya ECG na vipimo vya echo vya moyo.
Toa sauti.
Wakaniambia valve za upande wa kushoto zimesinyaa.
Pande subiri. Mgongo umeshasagika pingili, alafu una pressure, alafu valve za moyo
Alafu valve za mirija ya moyo upande wa kushoto imesinyaa.
imesinyaa.
Alafu sasa hivi kiuno kinaniuma. Nimeuma mpaka mkono kwa mpaka miguu yenyewe inakuwa ni shida sasa hivi. Nimeanza tangu kama siku ya tatu leo.
Sasa sikiliza, usipoteze muda. Hebu tembea hapo. Tembea kwa nguvu sana. Tembea haraka sana. Tembea kwa haraka, tembea kwa haraka, usije sikiliza. Inama. Je, inuka. Moyo ulikuwa uwezi
Lakini naishi kwa dawa tu, nilikuwa nasikiliza
sawa. Ulikuwa uwezi kufanya nini? Ulikuwa unaweza kuruka.
kuruka.
Unaweza kuruka hivi. Ukiwa wakati moyo unauma.
Hapana.
Haya, ukaruka sasa. Ruka sana. Mfano wa Roma anakuja kumpindua. Kwa moyo bado zimejaa, zimekuaje? Tafuta mgongo, tafuta mgonjo uliokuwa nao. Unajua nini? Kapata bata imeingia leo, kapokea muujiza. Sasa anaelewa kinachotendeka kama unaona? Yeye anaelewa kama ameshaanza kuona. Sasa tafuta ugonjwa uliokuwa nao kwenye mwili, kagua, ruka, inama, inuka. Ruka sasa, usikie kama maumivu yako.
Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi. Kama mshangilie Mungu kwa uponyaji. Ruka kwa nguvu.
Haya. Haleluya. Unasikia maumivu yale kwenye moyo? Na? Toa sauti.
Nasikia wepesi.
Nasikia mwepesi. Bado sikii kwanza mzima tena.
Hayo mpaka kuona unakuwa mzito kabisa. Sasa hivi nasikia afadhali.
Kwa hiyo unasikia maumivu.
Kuna wakati nilikuwa nikihema nasikia maumivu na
Mama, Mungu wanapokuuliza kwamba kwa mfano unasema valve zako daktari ameshakwambia zimeziba, ni nyembamba, haziwezi kupumua, si ndio? Na moyo umepanuka. Sasa ulikuwa huwezi kuruka, huwezi kukimbia, si ndio mama yangu? Ehe, huwezi mgongo tena una pingili zimesagika, daktari ameshakwambia. Kwa hiyo huwezi kuinama, alafu mguu unaenda na uburuza, si ndio? Sasa ulipokuja hapa, sio mara ya kwanza leo umefika, si ndio? Mimi ninachotaka sasa hivi ufanye ambacho ulikuwa huwezi kufanya.
Mgongo nasikia kama nimeachia kabisa, hauna maumivu.
Mgongo hauna maumivu. Moyo je?
Nasikia wepesi.
Usikii uzito wote ule.
Hapana.
Mguu je?
Ila bado mguu hapa kwenye kiuno nasikia
Nikague tena na mguu. Nikague pale pale nisikie. Unasikia hapo? Toa sauti dada.
sasa hivi hata kukunjwa na kunjua, yaani kutembea na kwa inanipa shida sasa hivi afadhali.
Kulwa si doto si nani wanahitaji wapate. Yaani yeye kipata ile elewa chochote. Pamoja kalime kaburi njoo mara tatu. Angalau pale miezi kama 7. Sasa ndio nausia umepona, lakini sasa kuelewa Mungu anakutembelea ghafla. Sawa mama yangu. Kama ilichokueleza kwamba hutaki kutumikia Mungu wetu kusema tuko tayari. Sasa kuchelewa. Sasa Mungu amekuona yeye mwenyewe. Msipo kuletea Christmas ndio wapi? Sasa unapaswa ujue, unafahamu watu wana Elita? Nani msema? Nani? Neema nafahamu.
Neema ni mwanamke wangu sababu
Wewe je, una ghorofa Mungu?
ndio.
Sasa sisi wewe kuja tuambie sisi.
Hapana.
Basi yote na kwa taarifa yako kwa unaondoka. Kidogo mimi bwana Yesu anakuwa kwa madhabahu hii. Ukalia tena uko unaondoka. Kwa ufupi mwanangu, baada ya ibada utamwona wewe kuishi kucha zako baadhi usiku.
Ndio tunaambia kwamba unapokuja hapa, kuja umulilia Mungu na kumtumikia Mungu, kumlilia Mungu. Unaweza kuja mimi kwa sababu ya jicho, Mungu anakuambia kitu kingine. Nakumbuka kesi ya Sauli na Samueli. Sauli anaenda kutafuta kwa punda, kumbe anaenda kutangaza kuwa mfalme. Sasa wewe unaona kama leo ukakuta watu wengine kuja saa 7 mstari saa ya kwanza kule, akaa si ya pili, sasa kwa Mungu, twende kule kuna Mungu. Sasa Mungu huyo kata ile roho na andika kapeka kwao. Matapishi mafulo na nyama. Wewe ni Mungu ambaye akwanza kusiana kwa roho maini. Mimi sijui wake huyu. Kwa sababu bila kukulisha Mungu alikuwa anaondoka. Kila mtu ni Mungu wa mtu mwingine. Mwingine. Umeona mwanangu? Ndio watu wanaambia kila siku wewe mama usimame, wewe angalia wako watoto wako. Tunaambia kila siku useme mimi nishapona hata nirudi kwa kweli nitapigwa. Kwa sababu wewe umeletwa hapa kama radio call kusaidia wenzako mjomba binamu. Sasa kama wewe angekufa, dhambi yake yote inakuwa kwako wewe. Kwa sababu wewe ndio Mungu wa huyu. Kweli sio kweli? Jamani, kweli sio kweli? Sasa kama angekufa wewe ndio unaojibu mbele za Mungu, kwa sababu Mungu ulimuona. Kwa sababu labda kwa unahesabu sadaka au unapiga kinanda, unakataa kusimama kwa Mungu hapo saidie ndugu zako. Unaangalia kinanda watu wanakufa. Kweli sio kweli? Unaangalia labda kwa sababu nini kwa hapo, unaangalia kuna kwa watu wako wanafanya nini? Ndio neno kwamba wanaangalia kwa nini? Maarifa. Kale. Lakini Mungu ashagusa mkono. Ina maana